Wadau wetu wa WanawakeLive, karibuni sana. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Leo niko Sabasaba na hapa tuko katika banda letu pendwa kabisa. Kwa mara ya kwanza tunakuwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Na pembeni yangu hapa tunaye afisa habari wa wizara, dada yetu Magdalena, atatuambia wizara imetuletea huduma gani katika msimu huu wa Sabasaba 2022. Karibu sana. Hebu tuambie.
Karibuni sana. Hili ni banda la Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Hapa ni tuko kwenye meza ya taasisi yetu, moja ya taasisi zetu. Wizara ina taasisi mbili. Taasisi moja ni Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru na taasisi nyingine ni Ustawi wa Jamii. Kwa hiyo hapa ni meza ya Tengeru ambapo wataalamu wetu hawa kama mnavyowaona wako tayari kutoa huduma mbalimbali ikiwemo kusaidia watu wanaotaka kujiunga, udahili wa wanafunzi katika vyuo, pamoja na kuonyesha bidhaa ambazo wanafanya wanafunzi wanapowafundisha wanafunzi.
Ukifika hapa utapata mafunzo mengi mengi ili uweze kujiandaa unapokuwa unasoma, lakini utoki tu na cheti, lakini unatoka pia na masuala ya ubunifu na ujasiriamali. Karibuni sana Maendeleo ya Jamii Tengeru.
Asanteni sana kwa niaba ya wataalamu wote. Haya,
Karibuni sana. Hapa naomba niwapitishe hapa kwenye vyuo ambavyo viko chini ya Taasisi ya Maendeleo ya Jamii.
Okay.
Tuna vyuo vinane, wizara yetu ina vyuo vinane ambavyo vinaendeshwa chini ya Taasisi ya Maendeleo ya Jamii.
Ndio.
Tuna chuo cha Mabugai, chuo cha Maendeleo ya Jamii Mabugai kiko Tanga. Tuna chuo cha Maendeleo ya Jamii na Ufundi Misungwi. Tuna chuo cha Maendeleo ya Jamii Monduli. Tuna chuo cha Maendeleo ya Jamii Buhare. Tuna chuo cha Maendeleo ya Jamii Mlale. Tuna chuo cha Maendeleo ya Jamii Ruaha.
Katika banda hili tunatoa huduma moja, kusajili wanafunzi ambao wako tayari kujiunga na vyuo vyetu, lakini pia kuna wale wanafunzi ambao tayari wameshachaguliwa wanaweza kupata huduma ya kupata barua za kujiunga na vyuo vyetu, lakini pia wanaweza kupata maelezo mbalimbali yanayotokana na kazi zetu tunazozifanya katika vyuo vyetu. Katika vyuo vyetu tuna kazi sita. Kazi ya kwanza ni kufanya utafiti, kutoa mafunzo, kutoa ushauri elekezi, ubunifu, wanagenzi na ushirikishwaji jamii. Hizo ndio kazi sita ambazo tunazifanya katika vyuo vyetu vya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote waweze kufika katika banda letu, waweze kujionea jinsi vyuo vya maendeleo ya jamii vilivyo karibu na wananchi wao, lakini pia vinavyoweza kufanya kazi kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa jamii katika nchi yetu ya Tanzania.
Wizara pekee yake ambayo inasajili na kuratibu ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Hivyo wadau wanashawishiwa kuja kwenye banda letu na kupata huduma mbalimbali zinazohusiana na uratibu wa mashirika yasiyo ya serikali nchini.
Okay. Haya, na imani jamani, wadau mmesikia. Wale ambao mlikuwa labda mnaona Dodoma mbali, mmesogezewa mambo. Wakazi wa Dar es Salaam, wadau wa ma NGO, karibuni Sabasaba. Tunalo banda la Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, na kitengo cha kuratibu NGO zote kiko hapa. Ushindwe wewe.
Karibuni sana.
Makundi maalumu yaweza kujumuisha hao walemavu unawafikiria, lakini ni dhana pana ambayo kimsingi inajumuisha, tukisema makundi maalum tunamaanisha wale watu ambao wanahitaji upekee katika kuwahudumia. Waweza kuwa walemavu, waweza kuwa wajasiriamali wadogo, waweza kuwa wanawake, waweza kuwa watoto. Hayo yote ni makundi maalum. Kwa hiyo tafsiri yake ni ule upekee ambao unahitajika katika kuwahudumia kutokana na changamoto walizonazo.
Mimi kwa majina naitwa Amos Mpiri, ni afisa kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, kutoka idara ya watoto. Ni kweli kabisa, hii ni idara ambayo inashughulikia na masuala yote yanayohusiana na watoto. Tunajaribu kumlinda mtoto asifanyiwe ukatili kuanzia anapokuwa tumboni, kuanzia mwaka 0 hadi miaka 18. Kwa hiyo sisi tunatengeneza mifumo ya ulinzi na usalama kwa mtoto. Na majukumu yetu makubwa sana ni kuhakikisha haki za mtoto zinafahamika Na zinatekelezwa na wadau mbalimbali kuanzia ngazi ya jamii hadi ngazi ya taifa kwa ajili ya maendeleo yao, lakini pia na ustawi wao. Kwa mfano moja, serikali imeandaa hii miongozo. Kuna mwongozo wa taifa wa dawati la ulinzi na usalama ndani na nje ya shule. Huu ni mwongozo ambao utawasaidia watoto kutambua vitendo vya ukatili ambavyo vinawazunguka aidha wakiwa shuleni au wakiwa nyumbani, lakini pia itawapatia au fursa wenyewe kutoa taarifa pale ambapo wataona kuna dalili za ukatili au pale mtoto aidha mwenza au yeye mwenyewe anapofanyiwa ukatili.
Kwa kipindi hiki cha mwaka huu wa kwanza tunaposhiriki haya maonyesho, tumewaletea Watanzania idara zetu zote na huduma zake zinazotolewa. Yaani ni kama tunaipromote, tunaisell out hii wizara. Kwa mfano hapa umeona kuna idara inayoshughulika na usajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali, NGO. Unakuta kuna watu wengi sana wanasajili hizi NGO, wanapata changamoto kwenye kuendesha, wanapata changamoto kwenye usajili. Hapa sasa ndio shule ipo. Wataalamu wanasema wanaendelea kupata wageni wengi sana wanaoleta changamoto zinazohusu masuala ya NGO. Lakini hapa hapa mambo yanamalizika, wanasajiliwa, inabaki kukabidhiwa vyeti au na vyeti vinaweza kuwa vinatolewa hapa hapa kwa soft copy hadi copy watafuata baadaye. Hii ni huduma. Lakini kuna huduma ya idara nyingine ya jinsia ambayo ndio unaona dawati lake liko hapa, ambao hawa wanaelimisha sasa ni masuala gani ya maendeleo ya jinsia ya kiume na ya kike. Wanasimulia hizi fursa zote za maendeleo zilizopo, lakini pia wanaangaliza jamii kuhusu kushamiri kwa ukatili wa kijinsia na kwa watoto kwenye jamii, sheria gani zipo, hatua gani zichukuliwe ili ule ukatili usitokee. Watoe taarifa wapi wananchi, mfano namba 116, lakini kuna namba za wataalamu wa mikoa na halmashauri tumezitangaza, wananchi wanapata kujua. Lakini wanapata kujua kama mtu amekatiliwa atapata wapi huduma. Kwa mfano kwenye mahospitali yetu kuna vituo vya mkono kwa mkono, mwanasheria yupo, daktari yupo, afisa ustawi wa jamii yupo. Polisi pia kuna madawati ya jinsia. Lakini ukienda mashuleni kuna madawati ya ulinzi wa watoto, lakini pia kuna mabaraza ya watoto. Kwa hiyo tunaipelekea jamii sasa mifumo na sera na sheria ambazo zitawasaidia kuishi kwa amani na utulivu na kuepuka migongano ya hapa na pale. Kuna idara nyingine ya maendeleo ya jamii. Hii maendeleo ya jamii inakupa fursa. Kwa mfano Tengeru wale pale chuo wanakueleza wao wanafanya nini, licha ya kufundisha wanaelimisha na kuhamasisha jamii, lakini ni miradi gani ambayo wanaifanya ambayo inaweza ikawafanya jamii wabadilishe maisha yao kwa haraka. Kwa mfano ufundi, wameonyesha bidhaa zao za ufundi mbalimbali. Kwa hiyo hivi watu wanakuwa wanaelewa kwamba kumbe nimpeleke mtoto wangu kwenye maendeleo ya jamii. Kwenye ustawi wa jamii wako pale. Hawa wanaelezea jinsi gani wataalamu wa ustawi wa jamii walioko kwenye jamii huko au kwenye halmashauri, kwenye mikoa yetu wanaweza wakawa wa msaada, hasa tunapopambana na masuala haya ya katili mbalimbali. Kiuchumi, watu wanakatiliana, kupigana, masuala ya afya ya akili, maana hawa pia wana element ya kusoma saikolojia, wanaweza wakawa msaada kwa jamii. Usisubiri ugombane na mwenzako mpaka mpigane, unaweza ukaenda kwa daktari wa afya ya akili akakufanyia counseling, mambo yakakaa vizuri, mkaelewa kwa nini mnapishana pishana. Lakini tuna idara ya watoto. Idara ya watoto inahusika na kuelezea mfumo mzima wa malezi na makuzi ya watoto. Mfano jamii ifahamu, mtoto akiwa na miaka 0 mpaka 8 ndio ubongo wake unakuwa kwa kasi ya 70% mpaka 80%. Lakini wakati huo ndio mtoto anapoonyesha karama zake alizoumbwa nazo na Mungu. Wewe unaanza kumuita mtundu, unaanza kumchapa, kumsimanga, kumwambia maneno mabaya. Kipindi hiki akili yake inatakiwa ikue vizuri, ikipata stress haitakuwa. Utakapompeleka shule hafanyi vizuri, anakuwa hakusikii kwa sababu uliingilia malezi na makuzi. Humpeleki akapate huduma za afya, humpatii lishe nzuri, humruhusu acheze, humruhusu alale vizuri, humsikilizi. Kwa hiyo uumbaji wa Mungu Unapotokea kwenye kipindi cha miaka 0 mpaka 8, jamii lazima ijue, lazima upate ushirikiano wa baba na mama na jamii kwa ujumla iliyoko pale. Ukikosea hapo, utakuja kufunga baraka za mtoto wako, ukaja kuanza kujiuliza, mtoto nimemzaa mimi? Ndio, kwa sababu wakati anatengeneza ubongo wake kwa asilimia 70 mpaka 80, kipindi cha miaka 0 mpaka 8 hukumpa ushirikiano, umevuruga mpango wa Mungu. Kwa hiyo kwa kifupi, hii wizara kwa kipindi hiki imekuja mbele ya wananchi waijue, waitumie, ili sera zingine kama ni za elimu, kama ni za afya, kama ni za kilimo, kama ni za uchumi, zinapokwenda sasa kwenye jamii zikiwa zimepita barabara ya wizara hii, tunakuwa tunaongea lugha moja na jamii.
Unapozungumzia makundi maalum ni yapi?
Makundi maalum, tena swali zuri sana. Tunaongelea watoto, tunaongelea wazee, tunaongelea wajane na tunaongelea na wamachinga. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa wizara hii kama tayari wanawake wako ndani ya wizara hii, ukachukua watoto wa kike na wa kiume, ukachukua wazee wa kike na wa kiume, ukachukua wajane ndo wao wanawake, ukachukua na machinga, ni umeongelea familia. Unaongelea familia. Maanake yote unayakuta hapo. Kwa hiyo hapa ni kipindi kizuri pia hizi fursa tunazozipata katika maeneo mbalimbali ndio yasema wanawake tutaenda kuwaelimisha kwamba ili muendelee wanawake kwenye kilimo, kwenye SIDO, kwenye mabenki, kuna vitu hivi hapa na wenyewe wataenda kuvitumia vile vitu. Wajane mara nyingi wanakabiliwa na mzigo wa kulea familia baada ya mwenza kutangulia. Asijisikie mnyonge, kupitia fursa hizi atanufaika. Lakini wamachinga, hii mikopo, nimetoka Azania, kuna mikopo pale ya bodaboda, kuna mikopo ya mitumbwi au maboti yale fast boats za kuweza kufanya uvuvi, kuna mikopo ya kuwezesha kilimo, kuna mikopo ya kufanya shughuli zote za kiuchumi ambalo kundi hili linalengwa. Mapikipiki kwa upande wa bodaboda na yenyewe yanatolewa pale kwa tuni ya milioni 2 mpaka milioni 2.1, nimemsikia meneja pale akisema. Kwa hiyo mimi kama waziri nikishavaa, nikayavaa yale mabenki, nikavaa sekta ya kilimo, nikavaa sekta ya SIDO, viwanda na biashara, ina maana nakuwa daraja zuri sana kwa haya makundi yaweze kuziona zile fursa ambazo pengine walikuwa hawazioni kwa sababu mbalimbali.
Wanawake